Leo.
Kuanzia leo.
Pigie mkono. Na mwingine ni nani?
Mimi nilisikia sana maneno ya Esau na Yakobo.
Hapana, maneno yake tu. Ishao. Yes. Mhm.
Wamama sisi ndio wabaya, tunaingiza maneno kwa watoto, tunafanya wanalaaniwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakikupea kitu unasema mtoto hakunipea, na amekupea, umeweka kwa nini?
Mhm.
Kwa mfuko.
Mhm.
Hapo nimesikia kabisa, hata nimesema hiyo ni mimi au ni nani?
Mhm. Ni wewe.
Ni mimi, kwa sababu nina mtoto alikuwa anafanya accountant.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nilifanya hiyo, hata mtoto kasa hana.
Mhm.
Sasa hapo sisemi sina dhambi, nina dhambi nyingi.
Mhm.
Mungu anirehemu.
Kwa sasa ngoja angalia mimi tu. Unakisomaliza.
Nimemaliza.
Unaweza kwenda kubadilika, kwenda kubadilika wengine.
Mnaenda kubadilika kuanzia tu leo.
Unajua kumbe wewe ni alikuwa kuhani mchini, si kuhani kamili. Wewe hapana unaweza badilisha mwingine.
Nimemaliza. Sasa mimi
Utatoka hapa na akili.
natoka hapa na akili
Na mafundisho mzuri kuenda kuenesha huko nje.
kwa kuhubiria huko.
Sasa pige mkono. Unaona huyu ni mzee. Ni mzee kabisa. Ametega sikio lake. Mwingine wapi? Mimi nataka maliza.
Kwangu.
Okay, wewe. Asante.
Nilisikia neno muhimu sana. Dadake alifunza akasema, ukikuwa na mtoto wa kwanza ujue hiyo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na ukitaka huyo mtoto akue kwako, akue wako, tafuta kitu kizuri ambao anaweza kupikia Mungu asante.
Mm. Mm.
Sasa huyo mtoto ndiye atakuwa wako.
Mm-hmm.
Na alifunza akasema hata ukikuwa na mahindi kwa boma, kwa shamba, lazima ufunje mahindi ya kwanja upeane kwa kanisa.
Mm. Mm. Yes.
Hiyo sawati ya kwanja utise kwa kanisa upike asante.
Asante.
Hiyo kitu nimejifunza kwa hiyo.
Umeingia ndani ya moyo wako mzuri.
Imeingia kabisa.
Kila siku wewe nafanyaga namna hii kweli au la? Hakufanya.
Mtoto wa kwanza.
Haleluya. Pigie mkono. Simama kidogo mama. Na wewe unatoka hapo wewe utakwenda kuwa mwalimu ya wamama wote.
Ndio.
Unakubali?
Nimekubali.
Kuanzia wadogo mpaka wakubwa.
Ndio.
Unajua wewe ni mwenye dhambi.
Nimejua.
Leo utaokoka.
Thank you. Nimeokoka.
Haleluya. Wacha tumalize namna hiyo. Nyinyi naweza kubali? Mnaweza kubali? Basi kila mtu asimame ajua jinsi yeye anataka tubu dhambi yake. Maana sisi sote tunataka kuwa. Ngoja kidogo. Baba bado anasema.
Ngoja, ngoja.
Ngoja.
Simameni tu. For purposes of continuation, for purpose of continuation, I will suggest all those who have come here for this workshop, they should be promoted to be senior priests.
Simama tu. Simameni tu, maana sisi tuko tayari.
Bwana asifiwe. Baba anasema kwamba mahali ulipo na wale ambao wameingia katika washa hii siku ya leo, kama hukukuwa umefikia kiwango cha kuwa senior priest, wewe unatangazwa leo kwamba wewe ni senior priest.
Thank God.
Amen.
Amen.
Basi kama director wetu hajaongea kulingana na ile kazi Mungu ametufanyia, nataka baba wetu mwenyewe atatuombea. So tusalamie baba alafu atuombee kwa ajili ya hiyo kazi.
Asante. Amen.
Amen.
Number one.
Ya kwanza bana, bado natubu kwanza.
Wewe na huyu yani tunaangalia.
Mkono kwa dhambi kabisa. Alafu Haleluya. Basi baki yetu, si baki yetu. Kila mtu atubu dhambi yake kabisa. Alafu tuondoke hapo tuanze mpya.